Karibu tena kwenye Red Carpet au ZJ. Yes, mpo na mimi tena, the one and only Radia Adam. Leo tutakuwa na stories kutoka Mali mpaka Korea Kusini. Kwa hivyo hakikisha umeclear schedule yako kwa dakika 15. Wiki hii tuanzie nchini Mali ambapo limefanyika tamasha la mziki la kimataifa la Wassoulou, ikiwa ni juhudi zinazofanywa na mkongwe wa mziki na raia wa Mali, Oumou Sangare. Mwandishi Mokhtar Berry ametuletea taarifa hii. Hebu tazame.
Wassoulou ni eneo la kiasili kwenye mipaka ya Mali, Guinea na Ivory Coast ambao unajulikana kwa muziki ambao unaelezewa kwa kifaa cha muziki kinachoitwa kamalengoni, jembe, yaani ngoma na bolun au karinyan. Muziki wa Wassoulou kwa jumla unafanywa na wasanii wanawake, hakuna mwingine isipokuwa mwandaaji wa tamasha Oumou Sangare.
Quand tu entends la musique du
Unaposikia mziki wa Wassoulou, unasikia mdundo kidogo wa muziki wa Ivory Coast, unasikia kidogo mziki wa Guinea, unasikia kidogo mziki wa Bambara, Peul na Mandingo. Kwa hiyo ni mchanganyiko wenye utajiri mkubwa. Kuanzia Guinea Conakry, kama ukipiga vidole hivi, hapa Mali unaweza kuwasikia Wagini. Tunapakana na nchi mbili tajiri sana katika utamaduni, na Wassoulou yenyewe ina mchanganyiko wa makundi matatu ya kikabila: wa Peul, wa Bambara na wa Malinke.
Mpenda tamasha na shabiki wa Sangare Giai Joka anasema muziki wa Sangare unawapa hamasa ya umoja.
Je suis ici tout simplement parce que elle est.
Niko hapa kwa sababu ni mtu ambaye anawaleta watu pamoja. Punde tu ametuma ujumbe wa amani na ametuma kote duniani na barani Africa. Sisi wa Africa lazima tuungane. Mali ni sehemu ambayo inatambuliwa ina watu wa amani. Tungependa kurejea Marekani na kusema kwamba tuna ujumbe huu na tumepokea ujumbe wa amani na amani inakuja, na sisi sote tutafanya kazi kwa ajili ya amani kwa sababu sote tunaihitaji.
Waziri wa sanaa na utamaduni wa Mali Kadiatou Konare anasema wanamuziki nchini humo wanajivunia urithi wao.
Wasanii wetu ni mabalozi wa Mali, na tunapomuona Oumou Sangare akiwa jukwaani sehemu mbalimbali duniani, tunajivunia kuwa raia wa Mali. Tunaweza kumuunga msanii kama Sangare.
Sunday Shomari, VOA, Washington.
Wengi tunajua kama wachezaji wa kutoka Africa wamekuwa wakichangia kwenye NBA na NCAA kwa miaka mingi tu hapa Marekani. Lakini now the time has come kwa Africa kuwa na ligi yao pia. Kuanzia mwezi ujao mjini Kigali, timu 12 za Africa zitakuwa katika kinyang'anyiro hicho kwenye mchezo ambao unafadhiliwa na NBA na FIBA. Rais wa ligi Amadou Gallo Fall kutoka Senegal ameongea na mwandishi wa VOA Anita Powell kwamba huu ni wakati mwafaka kwa wachezaji wa Africa kuonyesha uwezo walionao.
Well, I think with everything we've seen over the past few decades since we've been in Africa, since the NBA, have been coming and working at grassroots level to develop the sport, we have no doubt, and everybody recognizes the tremendous amount of talent that the continent has.
Kitu ambacho tumekiona katika miongo michache iliyopita huko Africa tangu NBA imekwenda huko na kufanya kazi na watu katika ngazi za chini ili kuendeleza mchezo huo, hatuna mashaka kwa kila mtu anatambua kiwango cha uwezo ambacho kipo katika bara hilo.
Players from Africa have been having major impact, not only in the NBA, but also in the NCAA.
Unafahamu, wachezaji kutoka Africa wamekuwa na mchango mkubwa sio tu kwa NBA lakini pia kwa NCAA. Na hivi leo, na maana siku hizi tuna michezo ya March Madness ambayo hufanyika kila mwaka, michuano ya vyuo vya juu, na unafahamu wachezaji wengi wa Kiafrika wako katika orodha ya washiriki vyuoni.
Today, I mean, these days we have the March Madness, the annual college basketball tournament taking place with many African players in multiple college rosters.
Kwa hiyo spoti hii ipo na watu wana uwezo siku zote, hilo limepewa kipaumbele.
So, the talent has always been there. The interest in the sport is there.
Mchezo huu upo nadhani kupitia programu zote za NBA na umezinduliwa katika nchi mbalimbali.
I think through all the grassroots events that we conduct, junior NBA programs we've launched in multiple countries, we see that there's interest among the youth.
Unafahamu, tunaona kwamba kuna mitazamo mikubwa miongoni mwa vijana. Nadhani kuwa na ligi ya kulipwa katika bara hilo, hiyo itakuwa ni mwafaka kabisa, na itatangazwa kote barani humo na kwingineko duniani, na itaongeza mchezo mwingine katika misingi ya kupewa kipaumbele kwa umaarufu wa basketball katika bara hilo.
I think having a professional league right here on the continent that is going to play in prime time, that is going to be broadcasted to viewers across the African continent and around the world, is going to add another.
Tumeona idadi ya mashabiki ikiongezeka.
Amadou Gallo Fall ni rais wa ligi ya Basketball Africa, Alizungumza na mwandishi wa VOA Anita Powell akiwa Johannesburg.
Basi tutizame nani yupo kwenye headlines za entertainment duniani wiki hii.
Prince William na Prince Harry hawatatembea wakiwa wameongozana pamoja Jumamosi hii wakati watakaposindikiza jeneza lenye mwili wa babu yao kwenda kanisani kabla ya mazishi yake. Hii imekuja kutokana na kutotaka kuleta mushkeli wa aina yoyote kati ya makaka hao kutokana na mahusiano kutokuwa mazuri toka Harry alipoamua kujiondoa rasmi katika shughuli za familia ya kifalme mwaka jana. Buckingham Palace Alhamisi ilitoa programu ya mazishi ya aliyekuwa mume wa Queen Elizabeth, Prince Philip, aliyefariki Aprili 9 akiwa na umri wa miaka 99. Buckingham Palace inasema binamu wa Harry na William waitwaye Peter Phillips atatembea katikati yao.
Wasanii wa K-pop wamevunja rekodi kwenye chati za Billboard Hot 100. Wamepata mashabiki wa kimataifa na imekuwa tasnia yenye thamani ya dola bilioni 5. No doubt, K-pop sasa imekuwa sanaa kubwa kutoka Korea Kusini, ikiuzika ulimwenguni kote. Hebu tuangalie maisha ya wasanii wa K-pop na tuone changamoto ambazo wanazipitia.
K-pop inaendelea kutawala katika dunia. Muziki wa pop wa Korea Kusini hivi sasa una nguvu kubwa kwenye uwanja wa muziki ulimwenguni, hususan kwenye mtandao wa YouTube. Makundi pamoja na wasanii katika fani ya muziki kama vile BTS au BlackPink wanajipatia mamilioni ya watazamaji kwenye mtandao wa Google kwa njia ya video mara tu wanapotoa kibao kipya. Kulingana basi na baadhi ya wataalam wanaofuatilia masuala ya muziki, wasanii wa K-pop mara nyingi wanatia saini contract ambazo zinaelezea kanuni za kumiliki kila kitu kinachohusiana na maisha yao, kuanzia masuala ya mlo au vyakula mpaka mahusiano yao pamoja na maisha ya kijamii. K-pop star Mark Tuan anazungumza kuhusu kuwa huru baada ya kuondoka katika lebo ya Korea.
I think it's just in Korea.
Nadhani si Korea tu.
I don't know. For me, like I'm speaking for myself, but I feel like
Sifahamu, kwangu mimi kama vile napenda kujizungumzia mwenyewe, lakini nahisi kuna picha ambayo unataka uwe nayo, kuwa ni msanii wa K-pop, kuna picha fulani ambayo unataka uishi nayo.
there's an image that you have to live up to, being this like K-pop,
Kwa kweli ni vigumu. Ni vigumu kujielezea mwenyewe na nini unataka kufanya, kwa sababu una wakala au lab ya aina fulani, unafahamu anakuambia kitu gani anataka kifanyike na nini kisifanyike.
I guess, boy group or in the K-pop world. There's an image that you have to live up to, and it's really hard. It's really hard to like just express yourself.
Kundi la K-pop hadi kufikia hapo walipo ilianza na kijana wa kiume na bendi iliyokuwa inaitwa HOT, ukipenda Hot, mwaka 1996. Muda mfupi baadaye ilifuatiwa na Sechs Kies, SES, Fin.K.L, Shinhwa na GOD. Makundi haya basi yaliundwa na kizazi cha kwanza cha K-pop ambacho kilidumu mpaka mwanzoni mwa miaka ya 2000. Kuanzia mwaka 2018, baadhi ya mastaa katika sekta ya K-pop ni makundi ya wavulana wa BTS na EXO. Ikilinganishwa na miaka ya awali, wasanii wapya na makundi wanaendelea kusukumwa nje ya masoko pamoja na makampuni ya burudani, kiwango ambacho kinaongezeka kwa kasi kubwa mno katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Star Mark Tuan wa K-pop anazungumza kuhusu uhuru baada ya kuondoka kwenye lebo ya Korea.
I don't know, but for the Instagram account, I feel like a lot of the newer idol groups, they're not allowed to have their own accounts.
Sifahamu, lakini katika akaunti ya Instagram nahisi kama makundi mengine mapya kabisa haturuhusiwi kuwa na akaunti zao wenyewe.
I feel like that's because they want to build the group's name first and their accounts before the members start creating their own personal accounts.
Nahisi hiyo ni kwa sababu wanataka kujenga kundi lao, jina la kwanza la kundi na akaunti zao kabla ya wanachama kuanza kutengeneza akaunti zao binafsi. Lakini nadhani mara wanapofikia umri fulani au mara wanapokuwa wanajulikana sana, hapo ndipo utaona kama wanachama wengine wanaanza kufungua akaunti zao wenyewe.
But I guess I think like once they reach a certain age or once they become more well known,
Hakuna cha kukanusha kwamba hamasa ya K-pop imekuwa ikizidi kuongezeka mno nchini Korea kwa miaka 20 sasa, na sasa hivi dunia magharibi hatimaye inaonekana kuendana na hali halisi. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Najua ulimwengu ushaingia kwenye miaka ya kidijitali. Tumeshafika mahali kuna mpaka fedha za kidijitali maarufu kama cryptocurrency. Well, juhudi za mwaka jana za kuwekeza kwenye biashara ambazo hazikuuzika hapo awali imevunja rekodi kwenye uuzaji wa sanaa za kidijitali. Sasa, sanaa za kidijitali ni nini hasa? Good question. Tunazungumzia vitu kama highlights za michezo, sanaa kutoka kwenye michezo ya video, mpaka tweets ambazo zimekuwa maarufu au zimeenda viral. Kwa kutumia cryptocurrency, kampuni inayokwenda kwa jina la Non-Fungible Tokens ilifanya biashara hii iwezekane.
Licha ya kufanyika kwenye mtandao, dakika za mwisho za mnada wa aina yake wa Christie ulikuwa na hamasa kubwa. Sanaa hiyo iliuzwa kwa karibu dola milioni 70. Hata ya msanii Mike Winkelmann.
It's like an unfathomable number, to be quite honest.
Kwa kweli ni idadi ambayo hata haikufikiriwa.
It's crazy.
Wazimu mtupu huu.
Ni kiwango cha juu mno kuwahi kulipwa kwa kazi ya msanii ambaye yuko hai, na hata kama sio ya kawaida, kazi ya dijitali isiyokuwa na uwepo wa mtu binafsi lipo tu jalada la dijitali. Kila siku, siku za kwanza 500 ni mchanganyiko wa picha 5,000 ambazo zimetengeneza moja kwa siku katika kipindi cha zaidi ya miaka 13 na nusu kilichofanywa na Winkelmann ambaye anatumia jina la usanii Beeple. Kadri miaka ilivyokwenda, Beeple ameshirikiana picha hizi kwa uhuru kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo, je, sanaa hii inatoka vipi kuwa ni bure hadi kuwa na thamani ya mamilioni kwa usiku mmoja? Kigezo cha siri hii ni kitu kinachoitwa Non-Fungible Token au NFT. NFT hutumia teknolojia inayoitwa blockchain, kinyume na aina nyingine ya mfumo wa cryptocurrency. Kila NFT ni ya kipekee. Kuiambatanisha NFT katika sanaa ni njia ya kuithibitisha na sahihi ya dijitali. Msanii wa dijitali Jonathan Monaghan pia ameuza kazi zake kwa kutumia NFTs.
The hardest thing about being a digital artist has always been trying to get people to
Jambo gumu sana kuhusu kuwa msanii wa dijitali siku zote imekuwa ni kujaribu kuwapata watu kuwa nyuma ya kazi ya sanaa ya kipekee kabisa.
get behind a unique artwork that exists only as a digital.
Mwaka jana sanaa za NFT katika taasisi ya sehemu ya soko zilifuatwa na Monaghan kuhusu kujiunga katika orodha ya wasanii.
When I started this back in October, it was pretty quiet.
Nilipoanza shughuli hii Oktoba mwaka jana, kulikuwa kimya mno, ambapo kulikuwa na dazeni au zaidi ya wasanii walikuwa wakifanya sanaa hii.
There was only a dozen or so artists doing this. It's incomprehensible how much this blew up in the past 2 months.
NFTs zimekuwepo kwa kiasi cha miaka 3 na hivi sasa zinatumiwa kuuza kila kitu kuanzia vitu vinavyohusu basketball, vifaa vya dijitali kuanzia michezo ya video na hata tweet. Wachezaji wakuu katika uwanja wa NFT wana kawaida ya kuwa ndio wahusika wakuu kwenye cryptocurrency. Wote mshindi na mzabuni wa juu zaidi katika mnada wa Beeple wanamiliki biashara zinazohusiana na cryptocurrency. Ingawaje mnada hufanyika kwenye nyumba ya mnada ya siku nyingi ya Christie, kazi ya sanaa hulipwa kwa kutumia ether cryptocurrency. Kama ilivyo biashara nyingine katika soko la haraka kwenye dunia ya crypto ni kubwa. Hatari za NFT ni kwa wote wasanii na wakusanyaji sanaa, anaonya mwandishi wa habari wa uchunguzi Amy Costa.
An NFT doesn't really give you anything. It's just a token, and the only value of that is speculative.
NFT kwa hakika haikupi kitu chochote, ni zawadi tu, na thamani yake ni ya kubahatisha tu.
That is what somebody else is willing to pay you for it.
Hiyo ni kile ambacho mtu mwingine yuko tayari kulipia.
What happens is when you get all this attention and excitement around NFTs is that more real money gets funneled into the cryptocurrency system.
Kinachotokea ni pale unapopata mtizamo wote na hamasa ni kwamba fedha za kweli zinaingizwa katika mfumo wa cryptocurrency. Halafu watu ambao wameshikilia hizo cryptocurrency kwa muda wanaweza kupata fedha taslimu.
Then the people that have been holding those cryptocurrencies for a while can then cash out.
Kwa Monaghan ambaye anasema amefanya utafiti wa crypto duniani, manufaa yanayotarajiwa kwa matumizi ya NFT ni makubwa kuliko hatari zake.
Hapo ndo tunapoishia kwenye Red Carpet au ZJ. Asante kwa kuungana na mimi Radhia Adam kama host wako na VOA Swahili. Lakini msisahau tupo online siku nzima katika mitandao yetu ya Twitter, Facebook au Instagram @VOA Swahili. Tuonane.